ACT Wazalendo, vijana na ushindi. Mukambi wa vijana na ushindi mnakuitikia 2025. Na tukasema 2025 vijana na ushindi. Vijana na ushindi 2025. Asanteni. Okuja pia wachowe kimji. Hayamie kwa vile nyua kuno kusini. Kwa vile nyua kusini ishabidi nchowe kikusini maana njo nchozowea. Bali si kama sikiji kimji. Kimji nkijua kwani nkatunga natunga kimji. Na nkenda sehemu nyingine nacho ya kimji kwa vile nachaka nshushe wafahamu ichabidi nchowe lugha ambayo wachafahamu zaidi na wakusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, natambua uwepo wako, natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Kusini, natambua uwepo wa mwenyekiti wa taifa vijana, pia natambua uwepo wa mlezi wetu wa mkoa wetu wa Kusini. Ili nisijasahau mengine, nasema itifaki nyizingati na naendelea wapo kwa cha vijana, maana wewe wanataka kumfilisi wala. Cha kwanza naga kuelekea meza kuu, nishushe kabisa nsije sahau. Uchaguzi wa 2020 kuna wapiga kura hewa ambao wevuandikishwa wao, ambao wambe wachapiga kura ya mapema wevu 6,000. 6,000 ina maana wao kwa majimbo yote mawili ya Makunduchi na Ukopaje, wevu 6,000 wapiga kura hewa, ila hawalifanikiwa kwa kiasi ambacho wakusudi. Wapiga kura wao wakapatikana 1,300, ambapo Makunduchi waupiga ni 800 na Paje waupiga ni 500. Kwa hiyo inatenda jumla ya 1,300, bali wevu wakusudi wawe 6,000. Na wapiga kura wao mheshimiwa, si kama kuwa hamba wanakaa mno. Tuletewa ndio mambo yao ya vikosi. Wanawaleta kwa mabasi vikosi vyao magereza, wao wengine vizombi vyao ambao ndio wanatoa kuwadanganya hiyo ajira, wanawaleta. Sasa basi nakuja pano muda wa kudadavua huko mkakaa mkadadavua jamvyo dadavua mambo ya vitambulisho. Sasa wanatupitia huko, wanatuuza kwa baada ya kusema kwamba wanatunyanyasa, tunazalilika wakina mama vyeti mpaka twende mjini. Juzi wewe wanatupitia mitaani, kweli mnateswa, kweli mna hivi. Sasa nani nataka mkalitendee kazi wale wapiga kura ambao hawalijawahi kupiga hiyo 2020, wapiga kura hewa ambao waambiwa kura ya mara mbili, wapiga siku ya mwanzo hao ndio no wakusudia wa siku ya mwanzo kura ya mapema ambayo tunasema duru ino hakuna kura ya mara mbili. Hofu yetu inakuja pano isije kuwa hawalipata kupiga ila mwaka jana wa 2020 wakajatiwa kuna kolo daftari letu. Njo hofu yetu ilipo hapo. Hasa ile ukenda mkadadavua mkalichanganua daftari na iliyopopya litiwe. Mimi sina hofu nao, maana hatuna wasingizia wanatenda. Hilo la kwanza. Alafu nakuja kwenu vijana. Sinaiona sababu ya kuwahamba mtu ajenge hofu ya kuwa kwani hamba tuchashinda. Hatujawahi kushindwa. Hatujawahi kushindwa. Ila tu tujiuze. Je, kiongozi yetu ya duru ino njoja yulia? Tunatambuana kwa sababu marehemu Maalim tuchasema kevuka na siasa, ingawaje kevuka kana subra imani mjaa moyoni, si kama si hatunaye, tunayo. Haya mtu akakutendea unyama kuna mrudiza unyama. Sasa ulia yeye marehemu Maalim Sefu kevu kidogo. Na ndio maana wanamtumia vino sasa, maana ukakuya jukwani kuna kwambiwa kwa kuna mwana marehemu Maalim Seif yule kevu kanaishi kimaslahi, kwa kuwa wevu wakamrubuni kwamba tuachie tuchatenda unayochaka wewe, tuachie na utuke unayochaka yatendwe. Akesa kuachia fursa kwamba sawa, lakini msije mkafanya ikesa wanamtendea unyama ili kwa kusingizia kuwa kevu kanaishi kimaslahi. Makamo wetu wa vino sasa au mwenyekiti wetu wa vino sasa kemesema kwamba ujinga ujinga sasa basi. Sasa wakati kemesema ujinga ujinga sasa basi, hapana sababu ya kujiuza kama kwani tuchakukwa twambiwa mguu supu nungwi, twambiwa ukakwa chai urudize kikombe. Sasa hapana sababu ya kusema kwamba ujiuze weye, tuchakukwa mahatukwa, sie tubaki kuchukua tu, bali kutuka saiti wameavya wano. CCM saiti wameavya, hawana ajira tu, bali saiti ya kuwa twende na Ikulu sio wameavya, wamekaa pembeni hasa. Wazanzibari CCM kwisha kwisha kabisa, mende mende, kifo cha mende chali, wano wamelala chali. Hata muko na mnafatwa majumbani kwamba akwambie habari ya ajira, hakuna ajira. Ajira hufatwa nyumbani. Wanao vyeti vyao wanakwenda maofisini na wakaenda huko kuja sikia you know, we mzee wake mwambie mzee wako achane gana yano mambo ya siasa, bali vyeti vyako vizuri. Hasa ile inahusiana na nini? Kwamba we upeleke cheti halafu ukatajiwe mtu mzee wako umwambie atende wakali. Hakuna mambo ya kutenda wakali. Vijana na msimamo muwajipangia, hakuna kurudi nyuma. Na ikawa mimi wa mwanamke ama nyi wa mama, nawaambia wazee wenzangu waofika pano kuja kusikiliza maneno ya vijana, nawaambia wasikilize na ya mie mzee mwenzao. Kila mzee ambaye kana mwanawe asimfuge akamtua ndani akangoja muda watu tumempeleka mzee huko Ikulu, tena akaja akataka awe kipao cha mbele kwamba na mwanangu kevumo. Hatunajapokea njia hizo. Tuambizaneni mchana kweupe, mchana kweupe, hapana mbambamba pano. Tuambizane ukweli. Jana vya mie wanangu wakaja wakonwa na wenzangu nao wayavye wana wao waje nao pano. Mmekwambiwa kila jambo. Mesishughulishwa ni ajira, hailishughulisha ajira. Kwani ajira yangu njoo ino nikakwea jukwani mwenyewe najisikia fahari kabisa. Najiona hambanyi wa bungeni nkesaka pano, najiona nyi wa bungeni tayari mamlaka kamili tumeyapata ya Zanzibar. Vijana tunaelewana? Wakina mama huko niliozungumza mlifahamu, na wakina baba pia. Maana sie wakina mama tunakwambia vikaja vita wanaoumia ni akina mama na watoto. Sasa tuwayavi wana watoto wetu, tuje na kuno, tuje tugomba weno nchi, isiwe mnajificha ficha. Kama kweli nyimbo inasema tunachaka nchi yetu sasa tuchoko, basi iwe tuchoko kweli, tusichoke kinafiki. Na jengine sasa nakuja, tunakwambiwa pato kubwa la Zanzibar liwa kunako utalii. Heya mimi nasema uharibifu mkubwa wa ino Zanzibar utalii, na kila njia za kusema utalii. Hata tu serikali ni waje wanyiuze. Kwa nini nasema utalii? Wao kwa walikuja pano, heya pano panasema katika waharibifu wakubwa ni watalii katika silka yetu ya Kizanzibari, kwa sababu wanatembea tu moja bila mbuzi, wanatembea hawana utaratibu, linatuumiza, linatuumiza kweli kweli. Ukawauza wazee wanakwambia enzi za Karume wakajao, wanavuligwa hivyo viguo vyao, wanaviswa vazi la Kizanzibari. Iweje vino sasa watutembelee mno jambuzi, wanazoukia kwao njo wanazokuja tembea mno, tunaumia tena na watoto wetu wanakuiga. Leo mtoto kwenda mkuta kijidu bwana kiwa mno kanatembea humo, Wazungu wanakuja mpaka mitaani, wana kijisomo gani? Wanakita siji coconut door, siji wanakiita hicho. Huvifata vijijumba jumba vile vilivyojengwa kwa udongo, vikeze kwa makuti, hujitenda kuja wala. Tena haya makuti yanakuwaje? Tunapata haya makuti kutokana na mnazi, tena kanaonyeshwa mnazi. Na hii kamba, hayo makumbi hiyo tunapeleka pwani miezi 6 au 3, ikasali nagongwa tunapaza. Wanawazalilisha wazee wetu kila wakati, mtu pajali wanje kanapaza mjali. Wanawazalilisha, wanajika coconut do. Ikesa wanagawa viperemende. Peremende watoto wakisema na mzungu tu, mzungu peremende. Tunakwambia zina athari. Juzi ndogo tuitwa skuli, watoto tayari wanatenda vitendo visivyoweza kutendwa. Ni wanakele kimoja hicho hakiliruhusika na mwanzo kutendwa, si kwa mkubwa si kwa mdogo. Heya vino sasa watoto wadogo wanangia kuna kodimbu hilo. Tunashangaa walimu watu iti wanatuambia peremende hizo wanazunguka wazungu mbaya. Wanakele wanatenda vitendo vya kulawitiana. Mheshimiwa, tunaumia wakina mama, tunaumia kweli kweli watoto. Kwa hiyo kama kweli msimamo unowevu wapo uwo muda wa huyo Karume na vino sasa wa kuweko huko, e bwana, wazungu waambiwe bwana, viperemende si wasitugawie kwa wanakele na vazi wavae vazi linalotambulikana Zanzibar yetu. Tufahamiana? ACT Wazalendo. Sijamaliza hea njoo huo muda kuna pigwa pigwa vibega. Tutawaligwanyi wageni siye na wivi uchaga. Wivi wa kila pembe, na wivi hauna rika wala hauna chagua. Kuna wivi wa majumbani, wa mke na mume, uo uwamo. Uwamo. Kuna wivi wa mifugo, ng'ombe, mbuzi, kuku. Kuna wivi wa mazao. Utawala. Utawala kweli kweli. Tunaomba mkatuka kazi ino kwamba tuitende sie mitani, tunaigoma. Haya tunachohofia kimoja tu, unapomhujumu mwivi basi wewe unaikuwa na makosa kuliko yule kuja kuhujumu. Kuna jatiwa huko kuwa hunataka kupita, maana kuna kwamba huyo kwa ACT yula wewe na mwanzo kana chukiza javino, bali jokana wa kweli kakutenda vitendo. Sasa huko mtu tafutie fursa yako. Wakati hanisi kuno twende na mguu supu. Fursa hiyo ipite. ACT Wazalendo. Hizo ndio salamu zangu kwa siku ya leo. ACT Wazalendo. Vijana na ushindi. Mukambiwa vijana na ushindi, mnakuitikia 2025. Na tukasema 2025 vijana na ushindi. Vijana na ushindi 2025. Asanteni. Okuja pia wachowe kimji. Heamie kwa vile nyiwa kuno kusini. Kwa vile nyiwa kusini ishabidi nchowe kikusini maana njo nchozowea. Bali si kama sikiji kimji. Kimji nkijua kwani nkatunga natunga kimji. Na nkenda sehemu nyingine nachoya kimji kwa vile nachaka nshushe wafahamu ichabidi nchowe lugha ambayo wachafahamu zaidi na wakusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, natambua uwepo wako, natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Kusini, natambua uwepo wa mwenyekiti wa taifa vijana, pia natambua uwepo wa mlezi wetu wa mkoa wetu wa Kusini. Ili nisijasahau mengine, nasema itifaki nyizingati na naendelea Naendelea wapo kwa cha vijana, maana wewe wanataka kumfilisi wala. Cha kwanza naga kuelekea meza kuu, nshushe kabisa nsije sahau. Uchaguzi wa 2020 kuna wapiga kura hewa ambao wevuandikishwa wao, ambao wambe wachapiga kura ya mapema wevu 6,000. 6,000 ina maana wao kwa majimbo yote mawili ya Makunduchi na Ukopaje, wevu 6,000 wapiga kura hewa, ila hawalifanikiwa kwa kiasi ambacho wakusudi. Waopiga kura wao wakapatikana 1,300, ambapo Makunduchi waopiga ni 800 na Paje waopiga ni 500. Kwa hiyo inatenda jumla ya 1,300, bali wevu wakusudi wawe 6,000. Na wapiga kura wao mheshimiwa, si kama kuwa hamba wanakaa mno. Tuletewa ndio mambo yao ya vikosi. Wanawaleta kwa mabasi vikosi vyao magereza, wao wengine vizombi vyao ambao ndio wanatoa kuwadanganya hiyo ajira, wanawaleta. Sasa basi nakuja pano muda wa kudadavua huko mkakaa mkadadavua jamvyo dadavua mambo ya vitambulisho. Sasa wanatupitia huko, wanatuuza kwa baada ya kusema kwamba wanatunyanyasa, tunazalilika wakina mama vyeti mpaka twende mjini. Juzi wewe wanatupitia mitaani, kweli mnateswa, kweli mna hivi. Sasa nani nataka mkalitendee kazi wale wapiga kura ambao hawalijawahi kupiga hiyo 2020, wapiga kura hewa ambao waambiwa kura ya mara mbili, wapiga siku ya mwanzo hao njo no wakusudia wa siku ya mwanzo kura ya mapema ambayo tunasema duru ino hakuna kura ya mara mbili. Hofu yetu inakuja pano isije kuwa hawalipata kupiga ila mwaka jana wa 2020 wakajatiwa kuna kolo daftari letu. Njo hofu yetu ilipo hapo. Hasa ile ukenda mkadadavua mkalichanganua daftari na iliyopopya litiwe. Mimi sina hofu nao, maana hatuna wasingizia wanatenda. Hilo la kwanza. Alafu nakuja kwenu vijana. Sinaiona sababu ya kuwahamba mtu ajenge hofu ya kuwa kwani hamba tuchashinda. Hatujawahi kushindwa. Hatujawahi kushindwa. Ila tu tujiuze. Je, kiongozi yetu ya duru ino njo jayulia? Tunatambuana kwa sababu marehemu Maalim tuchasema kevuka na siasa, ingawaje kevuka kana subra imani mjaa moyoni, si kama si hatunaye, tunayo. Heya mtu akakutendea unyama kuna mrudiza unyama. Sasa ulia yeye marehemu Maalim Seif kevu kidogo, na ndio maana wanamtumia vino sasa, maana ukakuya jukwani kuna kwambiwa kwa kuna mwana marehemu Maalim Seif yule kevuka na ishiki maslahi, kwa kuwa wevu wakamrubuni kwamba tuachie tuchatenda unayochaka wewe, tuachie na utuke unayochaka yatendwe. Akesa kuachia fursa kwamba sawa, lakini msije mkafanya ikesa wanamtendea unyama ili kwa kusingizia kuwa kevuka na ishiki maslahi. Makamo wetu wa vino sasa au mwenyekiti wetu wa vino sasa kemesema kwamba ujinga ujinga sasa basi. Sasa wakati kemesema ujinga ujinga sasa basi, hapana sababu ya kujiuza kama kwani tuchakukwa twambiwa mguu supu nungwi, twambiwa ukakwa chai urudize kikombe. Sasa hapana sababu ya kusema kwamba ujiuze weye, tuchakukwa mahatukwa, si tubaki kuchukua tu, bali kutuka saiti wameavya wano. CCM saiti wameavya, hawana ajira tu, bali saiti ya kuwa twende na Ikulu sio wameavya. Wamekaa pembeni hasa Wazanzibari. CCM kwisha kwisha kabisa. Mende mende, kifo cha mende chali. Wano wamelala chali. Hata muko na mnafatwa majumbani kwamba akwambie habari ya ajira. Hakuna ajira. Ajira hufatwa nyumbani. Wanao vyeti vyao wanakwenda maofisini na wakaenda huko kujasikia you know, we mzee wake mwambie Mwambie mzee wako achane gana yano mambo ya siasa. Bali vyeti vyako vizuri, hasa ile inahusiana na nini? Kwamba wewe upeleke cheti halafu ukatajiwe mtu mzee wako umwambie atende wakali. Hakuna mambo ya kutenda wakali. Vijana na msimamo muwajipangia, hakuna kurudi nyuma. Na ikawa mimi wa mwanamke ama nyi wa mama, nawaambia wazee wenzangu waofika pano kuja kusikiliza maneno ya vijana, nawaambia wasikilize na ya mie mzee mwezao. Kila mzee ambaye kana mwanawe asimfuge akamtua ndani akangoja muda watu tumempeleka mzee huko Ikulu, tena akaja akataka awe kipao cha mbele kwamba na mwanangu kevumo. Hatunajapokea njia hizo. Tuambizaneni mchana kweupe, mchana kweupe, hapana mbambamba pano. Tuambizane ukweli. Jana vya mie wanangu wakaja wakonwa na wenzangu nao wayavye wana wao waje nao pano. Mmekwambiwa kila jambo. Mesishughulishwa ni ajira. Hailishughulisha ajira. Kwani ajira yangu njoo ino nikakwea jukwani mwenyewe najisikia fahari kabisa. Najiona hambanyi wa bungeni, nkesaka pano. Najiona nyi wa bungeni tayari mamlaka kamili tumeyapata ya Zanzibar. Vijana tunaelewana? Wakina mama huko niliozungumza mlifahamu? Na wakina baba pia. Maana si wakina mama tunakwambia vikaja vita wanaoumia ni akina mama na watoto. Sasa tuwayavi wana watoto wetu. Tuje na kuno tuje tugomboe ino nchi. Isiwe mnajificha ficha. Kama kweli nyimbo inasema tunachaka nchi yetu sasa tuchoko, basi iwe tuchoko kweli, tusichoke kinafiki. Na jengine sasa nakuja. Tunakwambiwa pato kubwa la Zanzibar liwa kunako utalii. Heya mimi nasema uharibifu mkubwa wa ino Zanzibar utalii. Na kila njia za kusema utalii. Hata tu serikalini waje wanyiuze kwa nini nasema utalii wao kwa walikuja pano. Heya pano ponasema katika waharibifu wakubwa ni watalii katika silika yetu ya Kizanzibari. Kwa sababu wanatembea tu moja bila mbuzi. Wanatembea hawana utaratibu, linatuumiza. Linatuumiza kweli kweli. Ukawauza wazee wanakwambia enzi za Karume wakajao, wanavuligwa hivyo viguo vyao, wanaviswa vazi la Kizanzibari. Iweje vino sasa? Watutembele mno jambuzi, wanazoukia kwao, njo wanazokuja tembea mno, tunaumia. Tena na watoto wetu wanakuiga. Leo mtoto kwenda mkuta kijidubu anakiwa mno, kanatembea humo. Wazungu wanakuja mpaka mitaani, wana kijisomo gani? Wanakiita siji coconut door, siji wanakiita hicho. Huvifata vijijumba jumba vile vilivyojengwa kwa udongo, vikeze kwa makuti, hujitenda kuja wala. Tena haya makuti yanakuwaje? Tunapata makuti kutokana na mnazi, tena kanaonyeshwa mnazi. Na hii kamba, hayo makumbi hiyo tunapeleka pwani miezi 6 au 3, ikasali nagongwa tunapaza. Wanawazalilisha wazee wetu kila wakati mtu pajaliwa nje kanapaza mjali. Wanawazalilisha, wanajika coconut do. Ikesa wanagawa viperemende. Peremende watoto wakisema na mzungu tu, mzungu peremende. Tunakwambia zina athari. Juzi ndogo tuitwa skuli, watoto tayari wanatenda vitendo visivyoweza kutendwa. Ni wana kele kimoja hicho hakiliruhusika na mwanzo kutendwa, si kwa mkubwa si kwa mdogo. Heya vino sasa watoto wadogo wanaingia kuna kodimbu hilo. Tunashangaa walimu watu iti wanatuambia peremende hizo wanazunguka wazungu mbaya. Wanakele wanatenda vitendo vya kulawitiana. Mheshimiwa, tunaumia wakina mama, tunaumia kweli kweli watoto. Kwa hiyo kama kweli msimamo unowevu wapo uwo muda wa huyo Karume na vino sasa wa kuweko huko, e bwana, wazungu waambiwe bwana, viperemende si wasitugawie kwa wanakele na vazi wavae vazi linalotambulikana Zanzibar yetu.
Tufahamiana? ACT Wazalendo. Sijamaliza hea njoo huo muda kuna pigwa pigwa vibega. Tutawaligwanyiwa geni siye na wivi uchaga. Wivi wa kila pembe. Na wivi hauna rika wala hauna chagua. Kuna wivi wa majumbani, wa mke na mume. Uo uwamo. Uwamo. Kuna wivi wa mifugo, ng'ombe, mbuzi, kuku. Kuna wivi wa mazao. Utawala. Utawala kweli kweli. Tunaomba mkatuka kazi ino kwamba tuitende sie mitani, tunaigoma. Haya tunachohofia kimoja tu, unapomhujumu mwivi basi wewe unaikuwa na makosa kuliko yule kuja kuhujumu. Kuna jatiwa huko kuwa hunataka kupita, maana kuna kwamba huyo kwa ACT yula wewe na mwanzo kana chuki za javino, bali jokana wa kweli kakutenda vitendo. Sasa huko mtu tafutie fursa yako. Wakati hanisi kuno twende na mguu supu. Fursa hiyo ipite. ACT Wazalendo. Hizo ndio salamu zangu kwa siku ya leo.